Lengo la Mlada Bosna lilikuwa kuikomboa Bosnia kutoka kwa milki ya Habsburgs na kujiunga nayo katika muungano na Serbia, jambo ambalo lilivutia sana Waserbia wa Bosnia kama Gavrilo. Kufikia wakati huo, Gavrilo alikuwa amekata tamaa kabisa na masomo, akielekeza akili zake na nguvu zake zote kwa maombolezo ya hali ya Serbia na kujenga chuki yake kwa Austria. Gavrilo, kijana asiye na mwelekeo kwa wakati huo, alitaka kuacha Sarajevo nyuma na kwenda Serbia kushiriki katika mapambano ya halisi. Alipata nafasi yake mwezi wa Oktoba mwaka wa 1912 wakati vita vya kusini mashariki vya kwanza vilipozuka kati ya falme za Serbia, Bulgaria, Ugiriki na Montenegro dhidi ya milki ya Osmani. Gavrilo Princip aliacha kila kitu na kutembea hadi Serbia kujitolea. Mji mkuu wa Serbia, Belgrade, msimu wa baridi wa 1912 ulikuwa umejaa maafisa wanaojitahidi kuajiri wanajeshi zaidi, lakini wakati Gavrilo alipojaribu kujiunga na jeshi, mwili wake dhaifu na sura yake ilimsababisha kuchekwa hadharani katika vituo vya kuajiriwa. Na hivyo ikawa kwamba Gavrilo Princip alikosa nafasi yake kubwa ya kuwa sehemu ya hadithi ya Serbia. Gavrilo alibaki Belgrade akiungana tena na marafiki zake Čabrinović na Grabej. Katika baadhi ya maelezo cha kilichotokea, Gavrilo alilazimika kulala nje, huku katika riwaya zingine yeye ndiye aliyekuwa anawasaidia wenzake kupitia hela ndogo kutoka kwa wazazi wake. Cha kushangaza ni kuwa bado walikuwa na pesa ya kutumia mikahawani mwa mapinduzi, ambapo Waserbia wa Bosnia walikutana kujadili hali ya nchi. Harakati hizo za vijana wale watatu zilivutia kikundi cha mapinduzi ya Serbia almaarufu Black Hand. Mnamo mwezi wa Mei, vita vya Balkani vya kwanza vilikuwa vinakwenda vizuri sana kwa Serbia hadi kwamba ufalme wa Austria-Hungary ulibabaishwa na habari hizo. Kubabaika kwao kulisababisha wachukue hatua kali kali, kulingana na wakazi wa Kiserbia wa kule Bosnia. Gavana wa kijeshi alitangaza hali ya dharura na kufunga taasisi za Kiserbia, kusimamisha mahakama na kufunga bunge la Bosnia. Msimu wa baridi, Gavrilo Princip alibaki na wazazi wake huko Obelia, lakini aliporudi Belgrade mwezi wa Machi, alipokea habari iliyomgusa kama makonde kwenye uso. Kote katika mji mkuu wa Serbia, vichwa vya habari vilipiga kelele kutoka magazeti. Franz Ferdinand alikuwa anapanga kutembelea Sarajevo, Bosnia. Franz Ferdinand alikuwa mrithi wa ufalme wa Austria-Hungary. Tarehe ya ziara aliyoichagua ilikuwa Juni 28. Kama unavyokumbuka, Juni 28 ilikuwa ni mapigano ya Kosovo, tarehe iliyojaa hisia kwa Waserbia. Ziara ya Franz Ferdinand kuzuru mji mkuu wa Bosnia, Sarajevo, ulizusha mnongono kwamba ziara hiyo ilikuwa inalenga kuficha shambulio la ghafla la Austria-Hungary dhidi ya Serbia. Wakati uvumi huo ulikuwa ukienea, Gavrilo Princip alifanya uamuzi muhimu. Aliamua kumuua Franz Ferdinand. Waandishi wengine wa historia wamependekeza kuwa njama haikuanzia na Gavrilo, bali na Apis, kiongozi wa ujasusi wa nchi ya Serbia. Kulingana na riwaya hii, Apis alijua kwamba lengo ya ziara ya Ferdinand ilikuwa kufanya amani na raia wake wa Bosnia. Hii ingeharibu mipango ya Serbia ambayo ilitaka Bosnia huru. Apis aliwaagiza kikundi cha Black Hand kuajiri muuaji na Black Hand walimchagua Gavrilo. Gavrilo, Čabrinović na Grabej walijifunza kutumia silaha kama bunduki pale Belgrade. Kufikia wakati huo, mji mkuu wa Serbia ulikuwa umejaa hasira dhidi ya Ferdinand. Ilikuwa katika hali hii ya chuki wakati mabomu 6 madogo na bunduki 4 zilipotea kutoka kwenye ghala ya silaha ya serikali ya Serbia mnamo tarehe 27 Mei. Walipitishwa kwa siri kwa Gavrilo na wenzake siku 4 baadaye. Isitoshe, kikundi cha Black Hand kiliwasafirisha Gavrilo Princip na marafiki zake hadi kwa mpaka wa Bosnia. Kutoka hapo vikundi vingine vya Bosnia viliwasaidia waandamizi wote watatu kufika Sarajevo, ambapo walijiunga na kikundi chao cha Mlada Bosna. Haya yalifanyika kilomita chache tu kutoka pale ambapo Franz Ferdinand na mkewe Sophie walikuwa wakiishi katika mapumziko ya Bosnia.
Bila kujua mipango ya Gavrilo. Umati wa watu ulikusanyika kando ya mto wa miaka huko Sarajevo, wakitarajia kuona Mfalme Ferdinand na mkewe Sophie. Princip na washirika wake walijipanga kwenye njia, kila mmoja akiwa na silaha, bomu au bastola iliyosheheni risasi. Pia walibeba pakiti ndogo za sumu. Ziara za kiserikali kawaida zilifuatwa na kikosi kikubwa cha askari, lakini siku hiyo Ferdinand aliongozwa na kikosi kidogo tu. Licha ya kuwa muuaji anayekumbukwa, Gavrilo hakuwa wa kwanza kujaribu bahati yake siku hiyo. Fursa hiyo ilimwangukia kijana mmoja Mbosnia ambaye alishindwa kufyatua bastola yake. Kisha akaja rafiki wake Gavrilo Čabrinović. Čabrinović alifichua bomu lake na kulirushia gari la Ferdinand, lakini dereva alibahatika kuona kitendo hicho na kuongeza kasi ya gari. Ndiyo hivyo bomu likalipuka chini ya gari lililokuwa nyuma yao. Čabrinović alimeza sumu yake na kujaribu kujitupa mtoni, lakini sumu ilikuwa dhaifu sana hadi kwamba ilimuunguza koo tu, na maji ya mto ilikuwa chini sana, alijikuta amegonga matope. Wakati huo huo, Gavrilo aliposikia bomu likilipuka alikimbia kuelekea pahali kelele zilikuwa zikitoka, huku hisia za ushindi zikimwosha tayari. Lakini alipigwa na butwaa alipoona Ferdinand akipita mbele yake bila madhara yoyote kwenye gari lake. Kutoka hapo, Gavrilo alienda kutembea kona ya njia ya Franz Joseph akitafakari ushinde uliomkumba. Cha kushangaza ni kuwa Ferdinand alipofika katika jengo la halmashauri ya jiji la Sarajevo, alidai kuchukuliwa kuona maafisa wa eneo waliojeruhiwa. Walinzi wake walijaribu kumshawishi Ferdinand asifanye hivyo, lakini Ferdinand alikuwa mkaidi. Hivyo iliamuliwa ubadilishe njia ili kuepuka wauaji wengine ambao wanaweza kuwa wakimgoja pale nje. Gavrilo bado alikuwa akitulia kule njia ya Franz Joseph. Gari lilobeba Ferdinand lilipogeuka kuingia njia hiyo hiyo karibu na Gavrilo. Gavrilo alikuwa amepigwa na mshangao sana kuona gari likirudi, hadi kwamba hangepata nafasi ya kumpiga Ferdinand risasi ikiwa dereva angeendelea na safari. Lakini mtu mmoja kalia kando ya njia. Wewe unakwenda njia isiyo sahihi. Hivyo dereva akasimama hapo, mita chache kutoka Gavrilo. Kama Gavrilo Princip alivyoeleza baadaye, alijaribu kutumia bomu, lakini ikakwama kwenye koti lake. Hivyo badala yake alitoa bastola, akakimbia kwenye gari na kuinyoosha kwa FranzFadinand na mpenzie Sophie. Mlio wa risasi ulisikika, ukifuatwa na ingine. Gari la mfalme lilitoka kwa kasi. Wakati huo huo, umati wa watu ulimshambulia Gavrilo, wakimpiga na kumtandika. Katikati ya fujo hiyo, Gavrilo alijaribu kujipiga risasi, lakini alihisi bastola yake ikitolewa kwa nguvu mkononi mwake. Alijaribu kumeza sumu, lakini nayo ilipigwa mbali. Gavrilo Princip alikuwa karibu kumalizwa asubuhi hiyo. Maisha yake yaliokolewa tu wakati askari mmoja alifanikiwa kumkamata. Wakati huo, Gavrilo bado hakujua kwamba alifaulu. Hakujua kwamba risasi moja kati ya mbili zake zilipita kwenye shingo ya FranzFadinand huku ile nyingine ikimpata Sophie. Vitabu vingi vimewahi kuandikwa kuhusu jinsi uuaji huo moja ulichochea moja ya migogoro hatari zaidi katika historia ya binadamu. Kwa ufupi ni kwamba ufalme wa Austria-Hungary ulilaumu serikali ya Serbia kwa kuagiza uuaji huo na hivyo basi kuvamia nchi ya Serbia. Vitendo hivyo vilisababisha nchi ya Urusi kuingililia vita dhidi ya Austria-Hungary ili kusaidia Serbia ambayo walikuwa na uhusiano wa kikabila. Ufalme Ujerumani nao ulilazimika kutangaza vita dhidi ya Urusi kwa mujibu ya mkataba wa ulinzi baina yao na Austria-Hungary. Hatua kwa hatua hii ilizidua mfululizo wa mshikamano wa mataifa, kila moja ikileta mwenzake mpya katika mapambano hadi bara zima lilivutwa ndani yake. Vita hivyo ndivyo tunavyozijua leo kama vita vya kwanza vya dunia.